Hiyo mechi na mna sana nijue, mimi nijue Yanga ni yule kocha yukoje na saizi Fadlu anakujaje baada ya kuwa timu kasajili mwenyewe.
Amebadilisha nini?
Ubaya saizi wa Fadlu
Unataka fullback, Unataka fullback Mligo.
hana kiteteo.
Ukasema huyu bwana mdogo
Beki wa kwa sababu huyu beki yupo South Mamelodi tumchukue.
Huyu sijui Miraji sijui nani huyu umtaki.
Tumechukua.
Hamna shida mwalimu, tumemwacha.
Ukasema oh, namba 10 huyu hapa Maema.
Mau umesema aua huyu kidogo unataka sijui X factor player tumekuletea.
Tumekuletea. Umesema yule pale.
Umetaka Soa yule pale. Sema kingine mwalimu unataka nini?
Bajaber huyu hapo.
Sema kingine mwalimu unachotaka kwenye timu yetu sisi.
Kitu pekee ambacho hajakupea sisi hapa ni Faisali.
Na Faisali inaeleweka. Sajili haziwezi kufanikiwa zote.
Inaeleweka kabisa, Haziwezi kufanikiwa. Yupo sana Azam pale. Sasa Fadlu msimu huu nahisi akizingua wale wamiliki sio wanamvumilia kwa sababu
Hiyo ndio ile misimu ya kuambiana. Alafu na viongozi
na yeye anaijua hiyo. Na yeye anaijua hiyo. Kwa hiyo ana kazi ya kuhakikisha timu inakaa vizuri. Lakini unajua da, nimesema tu kwa Yanga, lakini kwa Simba pia kuna kitu ujue hatujakizungumzia. Hivi unajua Simba pia kuna watu watakuwa wacheze kama wasipate juhudi mazoezi.
Walikuwa wanacheza msimu uliopita hao maana yake.
Eh, tunamuona kama Kibu pale.
Msimu huu sasa
Asipokaza.
Hamna masiara pale unajua. Watu wanaanza
Wewe unafika Kagoma asipokaza.
Watu wanatia Kante pale katikati. Semfuko mdogo wetu umekuja kutafuta ugali mjini, cheza pale kwenye eneo lako.
Sasa mimi napenda timu hizi mbili ambazo zinakuwa zina upana wa kikosi.
Watu waanze kushindana kwenye nafasi.
Napenda sasa tushindane kwa ubora. Wewe si unafunga? Mimi na team assist. Wewe unafanya hivi, nafanya hivi. Kidogo itasaidia. Ndio maana umeona juzi kwenye Simba Day Fadlu alipewa mic aongee, akatoa ahadi kwa confidence kwamba msimu huu ndio msimu wa mafanikio.
Nashindana.
Ile sio kama kalopoka tu ile, watu wameichukua kama ni city ile.
Baada ya hapo yani kuliko utumie kama banta.
Wanasimba wanataka vitu viwili ujue.
Makombe na kumfunga Yanga.
Vitu viwili, kumfunga Yanga kwanza na makombe. Mimi nawahakikishia itokee Fadlu kamfunga Yanga nje ndani ya Afrika itachukua.
Safi tu, hamna shida.
Wallahi. The way mashabiki wa Bongo walivyokaa.
Safi tu. Safi tu.
Safi tu, hamna shida.
Potelea mbali.
Simeelewa?